Kufuatia kipande cha video kinachosambaa katika mitandao ya kijamii kinachodaiwa kuwa ni wanafunzi wa shule moja katika halmashauri ya mji wa Tunduma, ambapo waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Adolf Mkenda alipoagiza walimu wakuu wa shule hizo kushushwa vyeo mara moja. Wadau katika mji wa Tunduma wamekuwa na maoni tofauti kufuatia agizo hilo.
Mimi binafsi ninaweza nikasema kuwa kuna dhuluma au uonevu, kwa sababu serikali chini ya BASATA imeruhusu mziki wa Hani au mziki wa Zuchu huko mtaani na kwenye media kila siku unapigwa. Leo watoto wameonekana wanacheza mziki wa Hani, walimu wanashushwa ngazi zao, kitendo ambacho kinakuwa si sawa. Basi wangewaonya, na baada ya kuwaonya, nyimbo zote zinazoonekana kuwa hazina maadili zisiruhusiwe kuja mtaani na zisipigwe kwenye media yeyote ile. Lakini mpaka ninapozungumza hivi, nyimbo ya Zuchu au nyimbo ya Hani mpaka leo inapigwa kwenye media. Kwa maana hiyo, serikali inaweza ikaruhusu uovu na serikali ikakataza uovu kwa wakati mmoja, kitendo ambacho kinakuwa si sawa. Ikiruhusu iruhusu, na ikikataza ikataze. Mimi naiomba serikali ichukue hatua kali kwa wasanii wote ambao wanafanya mziki usiokuwa na maadili, ili kuweza kuwaachia nafasi baadhi ya watu.
Walimu hawana kosa tuseme. Wenye kosa ni DJ aliye play nyimbo maeneo ya shule, na eneo la shule sio la kucheza nyimbo.
Kwanza asanteni sana kwa swali lenu kuhusu clip ambayo inazunguka kwenye mitandao ya wanafunzi ambao wanacheza huku wakiimba nyimbo ambazo kwa kweli zinakiuka sana maadili ambayo tumeyazoea. Na hili jambo tumeliona kwenye mitandao na linazidi kuzunguka. Sasa ningependa tu kutoa taarifa kwamba tumeshatambua shule yenyewe iko Tunduma. Kulikuwa na kikundi kimeenda kutoa msaada shuleni pale. Baada ya kutoa msaada ule kikaweka na mziki, alafu wanafunzi wakacheza. Na maudhui ya mziki wenyewe kila mtu ameyasikia, wala siwezi kuyarudia. Kwa kweli tunapenda kusisitiza tena kwamba mashuleni ni sehemu ya kufundisha watoto wetu na ni sehemu ya malezi, na walimu wetu wanatusaidia sana katika malezi. Lakini kwenye hili tungependa kulitolea mfano. Pamoja na kwamba walioleta mziki ni kikundi kutoka nje, kimekuja kutoa msaada pale shuleni, lakini mziki ukaendelea kuchezwa na walimu walikuwepo wakaona, hawakusitisha kwa sababu ya maudhui yaliyokuwa yanatumika katika nyimbo zile. Tumeongea na wadhibiti ubora wapeleke taarifa kule, mkurugenzi awaondoe walimu wakuu wa shule mbili, zilikuwa shule mbili, moja ya shule ya Tunduma na nyingine ambazo ni kama shule pacha, waondolewe madaraka ya ukuu wa shule, watafutwe wakuu wengine wa shule. Tunafanya hivi tu ili kutuma ujumbe kwa kweli, walimu wakuu tusaidieni, msiruhusu vitu kama hivi viingie mashuleni. Kwanza wazazi wanatulalamikia sana kwamba nyie mnaosimamia sekta ya elimu mnaachaje mambo kama haya yanaingia mashuleni? Sisi tunatarajia kwamba ukishakuwa mwalimu mkuu kule utatusaidia sisi kuhakikisha kwamba unalinda maadili kulingana na matakwa ya wazazi ambao wametuletea watoto wao, sisi tunawalea. Kwa hiyo taarifa imeshaenda na tutafuatilia walimu wakuu wa zile shule mbili wataondolewa. Tunajua tukio lilitokea tarehe 6 mwezi wa 10. Mpaka sasa hivi hatujaona hatua yote ambayo imechukuliwa. Kwa maana hiyo kulikuwa na fursa, kama mwalimu mkuu alikuwa hayupo, yeye mwenyewe angekuwa ameshachukua hatua, lakini madhali hamna kitu kama hicho kwa kweli. Nimeongea na mdhibiti mkuu ubora wa shule apeleke taarifa kule na zimeshafika kwamba mkurugenzi awavue madaraka ya kuwa walimu wakuu wa shule zile mbili ambazo tukio lilitokea. Na tunatoa tena wito kwa wazazi, walimu, watu wote, sote tusimamie kuhakikisha kwamba walao katika hata umri fulani yale maadili ambayo tunatarajia, kila mtu anatarajia, tunazingatia hasa katika shule zetu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.